Mstari wa 13 na 14. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Maneno ya Bwana yanasomekwa hivi: Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, na nao ni wengi watakao waingiao kwa mlango huo. Basi bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao watakaoiona ni wachache. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi watakaoingia waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao ni wachache watakaoingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ujumbe huu Mungu aliutanguliza kupitia mwenyekiti Ijumaa, aliukazia sana. Nikaogopa, nikasema sijui niwache. Nikajaribu kutafuta ujumbe mwingine ukagoma. Bwana Yesu asifiwe. Sikuelewa maana yake. Nikajua pengine mimi ndio utakuwa wa kwangu mimi. Unaniponya ni mimi. Kwa sababu mwenyekiti Ijumaa alikazia sana kusema ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe huu unatukumbusha leo, unasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba na njia iliyosonga, lakini mlango mpana unaenda upotovuni, unaenda unakupeleka jehanamu, unanipeleka jehanamu. Tuingie kwa kupitia mlango mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Yaani ilikuwa maneno haya mahali hapa tusiyasome kabisa, kwa sababu najua wote wanaokuja mahali hapa wamechagua mlango mwembamba. Kuna mwingine anaweza kunyosha mkono kwamba amechagua mlango mpana na njia pana inayokupeleka kwenye jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni ujumbe wa Bwana, pengine na makusudi na mimi, pengine na makusudi na wewe, kwamba kwa kutafuta mlango mwembamba pengine hatukutafuti kwa nguvu, maana mlango anasema huo mlango ananitisha mimi, anasema ni wachache watakaouona, ni wachache. Hapa pengine sijui kusema ni wachache, sijui kama hapa, sijui unaweza kukuta hawapo, pengine wapo wote tutakwenda hapa, siwezi kujua. Anasema ni wachache watakao kuona, lakini mlango mpana ni wengi watakao kuendea. Yaani umerahisishwa sana kwamba kila mmoja, yani ni wengi, yani ni wengi, ni kundi kubwa ambalo litaingia kule jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunautafutaje mlango mwembamba wapendwa? Mimi wakati ni mtoto nilikuwa najitahidi, yaani wakati ni mtoto, wakati ni watoto, hata wakati ni wapagani, nilikuwa nasikia kwamba jehanamu ipo, moto upo na uzima wa milele upo. Mimi nilikuwa nafikiri kila siku, wakati bado sijajua hata kuabudu, nitachagua mlango na njia ambayo imesongwa na manyasi, nitaacha barabara, wanasema barabara pana ndio inaenda jehanamu, nitachagua njia ambayo imesongwa na manyasi manyasi ndio nitakwenda nayo. Yaani akili yangu ya utoto ndio nilikuwa nafikiri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nitachagua njia. Kumbe mlango mwembamba uko hapa hapa. Mlango mwembamba tunao hapa hapa. Njia nyembamba, njia pana tunayo hapa hapa. Ni uchaguzi wako, ni uchaguzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Umechagua hivi, unaweza kuhudhuria kanisani, unaweza kuhudhuria kanisani, unaweza kusema Bwana asifiwe, unaweza kusema Bwana asifiwe, lakini unaenda upotevuni kwenye njia pana. Umechagua kwenye njia pana. Matendo.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi kama uko hapa lakini mchawi unaenda kwenye njia nyembamba au kwenye mlango mwembamba? Kama uko hapa unazini unaenda kwenye mlango mwembamba? Kama uko hapa ni mjini unaenda kwenye mlango mwembamba? Hapana, mambo yapo tu, naona yajua na mimi nayajua kwamba haya nayafanya, hata kama mwenyekiti hajayaona, hata kama katibu hajayaona, lakini tunajua matendo yetu, tunajua kwamba nimegonganisha fulani na fulani, nimesema uongo, tunajua. Kwani huwezi kujua kwamba hapa niko kwa shetani? Kwani huwezi kujitambua? Kwani siwezi kujitambua? Sio najitambua tu kwamba haya nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani yaani shetani ana mitego mibaya. Shetani ana mitego mibaya wapendwa. Unakuta dada mpendwa akitoka hapa lakini mavazi anayovaa mtaani huko yanatisha. Kwani huwezi kujua kwamba nimechagua mlango mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako wanakuambia unachukia. Unasema wengine wanajifanya wa kiroho. Ananiambia anajifanya wa kiroho. Ati anajifanya wa kiroho. Anajifanya muombaji sana. Mpendwa, wanaokuambia hajawabariki wenzako. Halijabariki usiwachukie. Hebu jitengeneze. Kwa nini wanakuambia kwamba dada au ndugu haya na haya sio mazuri? Kwa nini nachukia? Haya wabariki. Unataka kusababisha waende kwenye mlango mpana. Kwa haya, kwa wewe tu unawasababisha waende kwenye mlango mpana. Wamesikia maneno ambayo sio ya Kristo, wanakuja kukuonya, na wengine wanajifanya, wanajifanya mwe. Mpendwa, kaa chini fikiri, kwa nini wamekuja kunionya? Kwa nini wameumia? Mungu, nimewatesa wapi wenzangu mpaka wananitembelea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sisi wanatusoma vibaya, hata wapagani wanatusoma vibaya. Tukiwa hapa ni kweli ni kondoo. Ni kondoo. Lakini tukitoka hapa sio kondoo tena. Maneno tunayosema kwenye vinywa vyetu sio ndio maana nakuta sana. Wewe unamwambia kijana ni Mkristo, awe achana naye. Achana naye sio Mkristo. Kwa nini wanasema hivyo mpendwa? Wanajua njia ya kupana unaenda nao. Wanaijua ile njia unaenda nao. Ndio maana wa mataifa wanatukagua sana kwa matendo tulio nayo. Wanatukagua mno. Unaweza kuwauliza wapendwa hapa wasijue habari za kijana. Wanaweza, lakini wa mataifa usiwadanganye. Wanajua kila kitu. Jitahidi kuingia kwenye mlango ulio mwembamba. Jitahidi mpendwa, jitahidi. Jitahidi sema Mungu nisaidie niingie kwenye mlango mwembamba. Ninaweza kusali. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hata hivi tunapita pita hapa tunasema tunachangisha ukuni. Wengine hawana tawazo. Hawana tawazo. Lakini ni njia mlango ni mlango mwembamba. Tunasema michango nakuta yana hata wazo ni kama unataka wachangie watu na fulani. Haupiti kwenye mlango mwembamba mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mmoja tusomee Luka ule mstari Luka sura ya 13 mstari wa 24 tu. Luka sura ya 13 mstari wa 24 tu. Pendo uliopata tusome maandiko haya. Nashukuru nataka sasa kitu chake nilikuwa ninakuwa mshapu sana. Twende pale.
Luka 13:24.
Amen.
Jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Amen.
Amen. Jitahidi. Yaani kumtafuta Mungu sio lele mama wapendwa. Kumtafuta Mungu sio kazi ndogo. Ni kazi kubwa mno. Maana naye ametuachilia huku ulimwenguni, ametuachilia tunamtafuta kwa nguvu ipi? Tunamtafuta kwa nguvu ipi? Ukilegalega tu Mungu naye atakukataa. Atakutapika. Kila jambo la kwako, kila mahali wa kwako. Kwa shetani upo, kwa Mungu upo. Kwa shetani upo, kwa Mungu upo. Wewe. Biblia inasema usiwe vuguvugu. Kama ni baridi kwa baridi, kama ni moto kwa moto. Usichague, usifikiri. Wa mataifa wanasema tunampenda sana, tuko pamoja naye. Wakristo wanasema kila tunampenda, tuko pamoja naye. Yaani Mungu anasema atakutapika. Jitahidi kuingia kwenye mlango mwembamba.
Ukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tupeleke mara moja tusomee Yohana 10 mstari wa 7 alafu tutasoma mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10 mstari wa 7 na mstari wa 9. Ataruka, atasoma mstari wa 7 peke yake, mstari wa 9 peke yake.
Yohana 10:7.
Ndio.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mstari wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Amen.
Amen. Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Alikuja kwangu, alikuja kwako. Yeye ndiye mlango wa kondoo. Tukiamini hivyo, yeye ndiye mlango wa kondoo. Na anasema mtu akija kwangu ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukimbize Zaburi 119 mstari wa 20. Zaburi 118, sio 19, 18 mstari wa 20. Zaburi 118 mstari wa 20. Zaburi 118 mstari wa 20.
Zaburi 118 mstari wa 20 anasema, lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Amen.
Amen. Lango hili ni la Bwana, wenye nini?
Wenye haki.
Wenye haki ndio watakaoingia. Wenye haki. Kama ulifanya mambo mema duniani, utaingia kwenye lango. Kama ulifanya ya kwako, ulikuwa huku na huku, mpendwa, hata kama ulifanya mazuri mno, hata kama tulikupenda sana, hata kama ulikuwa kiongozi tulikupenda, lakini ukufanya haki utakataliwa, itakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa mbele za Mungu, siku ya mwisho nitaonyeshwa kwenye filamu. Nitakaa hivi hivi kwenye filamu ya Bwana. Nitakaa hivi hivi. Atasema ulisema nini kijana? Ulisema nini kweli? Ulisema nini? Sio ndio ulikuwa unasema tujitahidi kutafuta mlango mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani itakuwa kama hivi, yaani tunapoangalia kwenye skrini na Mungu atatuwekea kila mmoja matendo yake hivi hivi. Na wengine watakuwa wanashangaa kwamba ndio kijana alikuwa anafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wanashangaa, siku ile tutashangaana. Tunapoheshimiana hapa tujui, huwezi kujua matendo yangu, huwezi kujua pengine kwamba ni mchawi, huwezi kujua pengine ni nani, huwezi kujua mbele, lakini ninapoonana wewe najibaraguza kwa sana, lakini siku hiyo Mungu anamuona kila mmoja. Atatoa filamu yake. Ataonyesha kwenye skrini na tutashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini japo naomba tukimbize tumwangalie mtu mmoja aliyepita kwenye, mimi nasema alipita kwenye mlango mwembamba. Mwanzo ile sura ya 39 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza na 30 na mstari wa sura ya 39 mstari wa 5 hadi 12. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 5 hadi 32. Mimi nasema yule bwana alipita kwa njia nyembamba. Kwenye ufahamu wangu nasema yule bwana alipita kwa njia nyembamba. Bwana Yesu asifiwe.
39 mstari wa 5.
39 mstari wa 5 mpaka wa 12. Ndio. Ule kama kwa sababu sauti yako ni kali.
Ikawa
Wengine kule ni kama unawaponda.
Mwanzo 39 mstari kuanzia wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka okay. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akambariki nyumba na ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia.